Heshima yako. Uko vizuri?
Niko salama, nashukuru, na naweza sema nashukuru Yanga kwa kutualika hii siku ya mwananchi. Tumepata mafunzo mengi na tunaombea kila laheri katika mechi zao, katika shughuli zao zote. Mungu awabariki.
Kocha, tuambie experience ambayo mmeipata kucheza na timu kubwa kama hii, lakini pia timu ambayo ina mashabiki wengi ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa.
Anaweza sema nimelearn kitu moja. Kwanza ni organization yao kutoka nje uwanja na hadi uwanjani, so si rahisi, na nafikiri imewachukua muda kufika mahali wako. Sisi pia tumelearn na pia sisi tunaomba Mwenyezi Mungu tutafuata njia kama hiyo hiyo, pia nyinyi mtakuja kutuiga siku moja. So naweza sema kuwa nashukuru viongozi wa Yanga na mashabiki sana sana kwa kuweza kufurika kujaza uwanja, si rahisi. Na pia la pili ni kuweza kuunganisha kikosi ambacho kinacheza mpira mzuri, na nawatakia mema kwa sababu si fluki wao kucheza Champions League. Nimeona quality na pia sisi tumelearn one or two things kutoka kwao. Nafikiri pia wao wameona one or two things kutoka kwetu, na inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Huu ni mchezo wa kirafiki. Hebu kocha, tuambie kwa ufupi tu ni vitu gani hasa umekiona kwenye kikosi cha Yanga cha msimu huu unaokwenda kuanza?
La kwanza nimeona simplicity, la pili nimeona confidence, la tatu nikaona hiyo movements ambazo walikuwa na move hapo katikati uwanja, na ukiangalia the fullbacks walikuwa na move, it was like ni something imepikwa. So naweza sema wamefanya vizuri. Nashukuru makocha wao na viongozi kwa kuassemble such a team. So ni na wish all the best.
La mwisho kabisa kocha, hebu tuambie ni mchezaji gani ambaye pengine umemwona ni kirusi, ni msumbufu kweli kweli na alikupa shida sana?
Naweza sema right back yule alianza, yeah, huyu alikuwa on the right.
Joel Mwenda.
Aha. Nimependezwa na mchezo wake.
Umependa aina yake ya uchezaji.
Nimependa na mchezo wake na namwombea mema.
Eneo la kati?
Kati naweza sema first half haikuwa mbaya, but huyo ndo amenifurahisha sana.
Wapi?
Huyo fullback right.
Okay.
Yes.
Sawa, kocha, mimi nikushukuru sana. Nenda kapumzike.
Asante.